Umma huu ni ishara tosha kwamba mmeturidhia na sisi tunawashukuru. Ndugu zangu, tumekuja kuomba kura. Tunakuja kuomba kura kwa ujasiri. Tunakuja tena kwenu kutokana na mambo mawili. La kwanza tuliyoyafanya nyuma kwenu wana Makambako, lakini la pili tuliyoyapanga kuwafanyia miaka 5 ijayo. Na ndio maana tunakuja kuomba kura. Takapoondoka mimi hapa, nimemkabidhi Daniel Chongolo kitabu kidogo cha mkoa wa Makambako. Mle ndani kuna mambo ambayo tumeyafanya na ambayo tutayafanya baadaye. Kazi yake ni kupita na kuwaeleza tutafanya nini ndani ya Makambako. Lakini pamoja na hayo tuliyoyafanya alishayaeleza yote. Yote alishayaeleza, mimi sina la kuongeza. Ila nataka nipitie yale ambayo yaliombwa hapa. Nataka niyakariri, msikie kwamba nilikuwa nasikiliza vizuri, na ambayo yanahitaji majibu nitajibu hapa. Mengine yote nitayachukua nikachanganye na yale niliyoyaweka kwenye kitabu kidogo ili tuje kuyatekeleza. La kwanza, mgombea ubunge ameomba vituo vya kununulia mahindi. Nataka niwape habari njema kwamba ndani ya mwezi huu, pengine kuanzia wiki ijayo, tutafungua vituo vya kununulia mahindi ndani ya mkoa huu wa Njombe. Sasa maeneo gani yataamuliwa, lakini ndani ya mkoa huu tutafungua vituo. La pili, nawashukuru vijana wa chuo. La pili, ameomba kunikabidhi andiko la mradi wa umeme wa upepo. Wasaidizi wangu wako tayari kulipokea hata kama lipo. Lakini nami niungane naye kwamba mradi huu unakwenda kuunga nguvu katika ajenda yetu ya nishati safi. Umeme wa upepo, umeme wa jua, umeme wa gesi na huu wa maji tunaotegemea sana, zote ni nishati safi. Na Tanzania tunaongoza kwa hilo kwenye uzalishaji wa nishati safi. Kwa hiyo tuko tayari kupokea andiko, tutalipitia na tuone kinachowezekana. Kwenye eneo la One Stop Center, kwamba Makambako ni mji mkubwa wa biashara, hili nalo tutakwenda kulizingatia tuweze kulifanyia kazi. La kwanza ni kwamba tumewataka TRA kurekebisha mifumo yao. Lakini la pili, tumeunda tume ya kutushauri kuhusu mambo ya kodi. Tutakapopokea ripoti yao, Makambako itakuwa katika centers ambazo zitafikiriwa kwenye mapendekezo ya tume kuhusu mambo ya One Stop Center, kodi, upitishwaji wa manyaraka na mambo mengine tutayazingatia. Swala jingine aliomba bandari kavu. Sasa hili nalo tutalizingatia kwa sababu kwenye ukanda huu nimeanza Songwe kuna bandari kavu. Mbeya nimepita wanaomba bandari kavu. Njombe wanaomba bandari kavu. Labda nikifika Iringa wataomba bandari kavu. Sasa hili ni la kwenda na kulikalia kuona wapi hasa tuweke bandari kavu. Lakini lile la Songwe lilishapitishwa, sasa tutaona nyingine ikae wapi. Swala la barabara, amesema vizuri mgombea ubunge kwamba mkandarasi yuko site, kazi imeanza, hiyo barabara inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na kwa uhakika. Niwapongeze kwamba tayari chuo cha Mwalimu Nyerere wameshafanya matayarisho ya awali ya ujenzi wa chuo, na niseme serikali itatoa fedha yote ili chuo hiki kianze kujengwa au kijengwe na kikamilishwe. Na kwa ukweli chuo hiki kiko kwenye mradi tunaita HEET, Higher Education and nini wanasema transformation, mambo kama hayo, mabadiliko ya elimu ya juu. Kwa hiyo fedha yake hii iko tayari, ni kazi tuzifanyike na chuo kiweze kujengwa. Jengine hili la wilaya la Makambako kuwa wilaya, nalichanganya na maombi ya halmashauri nilizoombwa huko nyuma. Kama mnavyojua, kwa muda mrefu tulizuia Kufungua maeneo ya utawala ili kupunguza gharama za utawala ndani ya serikali. Sasa lakini maombi yamekuwa makubwa, tutaangalia katika awamu ijayo wapi haswa kunatakiwa kuwa wilaya kwa hadhi zake zilivyo. Amejenga hoja nzuri hapa mwenyekiti kwamba taasisi zilizopo hapa zote ni za kiwilaya, bado utawala tu wilaya haujaja hapa. Ni hoja tutakayoizingatia wakati tunapanga maeneo ya utawala. Kwa niseme maombi yote nimeyachukua, tutayafanyia kazi, mengine tayari yaliyashaanza kufanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niungane na mwenyekiti wa mkoa kuomba kura zenu. Naomba kura zenu kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kura zenu kwa ugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia madiwani wetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Niwaombe, sina shaka na hilo, najua mtachagua Chama cha Mapinduzi, sina shaka na hilo. Takwimu zinaonesha kwamba mkoa huu wa Njombe, jimbo hili la Makambako linakwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi. Ombi langu kwenu ni kujitokeza kwa wingi tarehe 29, asibaki mtu nyumbani. Kila aliyejiandikisha kupiga kura atoke akapige kura. Ndugu zangu, mkifanya hivyo mtalikuza jimbo hili. Lakini nataka niwaambie, Njombe mna sifa moja ya kuongoza katika kura wakati wa uchaguzi. Sasa ile sifa msende kuitia dosari, msende kuitia dosari, mwende mkaendelee kuishikilia sifa yenu. Njombe oye! Makambako oye! CCM oye! Kazi na utu. Tunaomba kura zenu ndugu zangu.